Hujambo, karibu sana katika kipindi hiki cha Bobea Andikoni, wasaa ambapo tunajifunza mambo kadha wa kadha kutoka katika Biblia. Tunaingia na tunabobea katika maandiko kujifunza siri mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzijua. Na tunaendelea katika mfululizo wa masomo yetu 13 na tupo katika somo la 7 ambalo lina kichwa kinachosema Bustani ya Gethsemani. Bustani ya Gethsemani. Ni somo ambalo linaendelea kutueleza mambo au matukio ambayo Yesu alipitia kabla hajakufa pale msalabani. Juma lililopita tuliona maombi yakitolewa juu ya wanafunzi wa Yesu. Yesu anaombea wanafunzi kwamba wawe na umoja kama mbinguni kulivyo na umoja. Sasa juma hili tunaangalia bustani ya Gethsemani na tunaangalia nini kilichotokea pale bustanini Gethsemani na nini ambacho tunaweza tukajifunza kutokana na matukio yote ambayo yalitokea pale. Fungu letu maalum ambalo tutajikita nalo ni Mathayo 26. Mathayo 26 fungu la 36 mpaka 39. Limeandikwa, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu wako. Tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji kutufundisha. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Jambo la kwanza ambalo lazima tujue ni lazima tufahamu kwanza nini ambacho kinatokea hapa. Nini ambacho kinatokea hapa? Haya ni masaa machache kabla Yesu hajakamatwa na anahisi uchungu sana karibia na kufa. Anahisi uchungu, anahisi huzuni na haya yanamfanya aombe. Labda tujue Gethsemani ilimaanisha nini, kwa sababu somo lina kichwa kinachosema bustani ya Gethsemani. Maanake bustani ya kitu fulani ambacho ni Gethsemani. Sasa Gethsemani ilimaanisha nini? Gethsemani ilikuwa ni bustani ambayo ilikuwa na miti mingi ya mizeituni, na kwa hivyo kulikuwa na kukamuliwa kwa mafuta ya mizeituni. Kwa hiyo Gethsemani ilimaanisha kukamua mafuta ambayo yalikuwa ni mafuta gani? Mafuta ya mizeituni. Kwa wazungu wanasema pressing oil. Pressing oil, kushinikiza mafuta, kupress. Sasa inahusishwa pia na namna ambavyo Yesu alipresiwa, alishinikizwa, pamoja na uzito, matatizo, shida, changamoto zote za wanadamu zilitakiwa ziwe pressed au zishinikizwe kwa Yesu. Kwa hiyo Gethsemani palikuwa ni mahali pa kukamuliwa mafuta. Mafuta gani? Mafuta ya mizeituni. Lakini pia ndipo ambapo Yesu pia alishinikizwa, alikuwa pressed, alikamuliwa pamoja na matatizo au kwa matatizo au changamoto, dhambi za wanadamu. Sasa tukirudi katika somo letu ambalo linasema bustani ya Gethsemani, kuna mambo kadhaa hapa au tips kadhaa hapa ambazo tutazipitia. Na kwanza tutaangalia swala la kikombe, kwa sababu tunamuona Yesu anafika katika bustani ya Gethsemani, anaomba, na hakuomba mara moja, anaomba mara tatu, na akisema kikombe hiki kiniepuke. Kikombe katika Biblia inamaanisha mambo au vitu ambavyo mwanadamu anavipokea. Vinaweza vikawa ni vitu vya mibaraka, au inaweza ikawa ni mibaraka, au kwa lugha nyingine kikombe cha mibaraka, au kikawa kikombe cha hasira. Sasa tunamwona Yesu hapa anapitia huzuni, anapitia mzigo mzito ambao ni wa kikombe cha hasira. Na hii ni kama ile ambayo inaelezwa katika Ufunuo 14, kikombe cha hasira, kikombe cha hasira, kikombe kichungu. Na kuna jambo lingine hapa ambalo linatokea. Baada ya kuwa Yesu katika bustani ya Gethsemani anapitia huzuni, anapitia uchungu, anapitia maumivu, anahisi kuachwa, anahisi kuwa kusalitiwa, anahisi kutengwa na mbingu. Jambo la kushangaza linatokea hapa. Tunamwona Yuda anakuja na watu. Yuda ambaye alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu anaambatana na watu hapa, anakuja na kundi la wanaume bustanini ambapo Yesu alikuwepo. Na cha ajabu wanamuuliza Yesu kwanza anaanza kwa kuwauliza kwamba mnamtafuta nani? Wakaeleza hapo kwamba tunamtafuta Yesu wa Nazareti, wakasimulia kila kitu cha huyu anayemtafuta. Kisha Yesu akasema huyo mnayemtafuta ni mimi. Na vitabu vinatuambia ya kwamba neno ambalo alilitumia sio ile ni mimi ya kawaida, ilikuwa ni mimi ya kujitambulisha kwamba ni mimi Mungu mnaye mtafuta. Baada ya kusikia maneno hayo walianguka. Walipoanguka wakasimama tena. Na shetani alivyo mbaya, shetani ambavyo anapombaza akili za mwanadamu unapokuwa umekubuu katika dhambi, wanaamka tena, wanamjia, wanataka kumshika tena. Huyu ambaye kwa kutamka tu ameanguka, wanapotaka kumshika wanaanguka tena. Na baadaye Petro anawaza akilini mwake kwamba kulikuwa na ile panga ambalo nilimwambia Yesu na akaniambia inatosha, nikaliweka, ninaweza nikalitumia ili kumtetea huyu Yesu. Petro anaamka kwa hasira, ananyenyua mkono wake akitaka kumkata mmoja wa wale waliokuwa wamekuja. Anaambulia, yani inaonekana anakosa shabaha ya kile ambacho alikuwa anakikusudia. Kisha anaambulia tu kumkata sikio, akidhani kwamba Yesu atafurahi kwa kile ambacho anakifanya. Yesu anamkemea. Nini ambacho tunakiona? Yesu anamaanisha kwa Petro ya kwamba wewe hauwezi ukampambania Mungu kwa nguvu zako za kawaida. Hauwezi ukapambana kwa ajili ya Mungu. No. Yaani sisi kama wanadamu hatuwezi tukachukua ubinadamu wetu tukidhani kwamba tunaweza tukapigana vita ili kumpigania Mungu. Kama dini zingine ambavyo zinadhani kwamba wewe ukiwa mwovu utapigwa na utaumizwa, utauawa. La hasha. Mungu hapambanii, Mungu anajipambania mwenyewe. Kwa hiyo wewe unapoenda kupigana kwa ajili ya Mungu kwa kimwili, kwa ngumi, kwa mapanga, ukidhani unamwakilisha Mungu, hautatoboa. Mungu hapambaniwi. Ukifanya hivyo unakuwa unapoteza nguvu na unafanya dhambi tu zisizo na maana. Mungu anatakiwa awe ndani yako, na akiwa ndani yako utakuwa mnyenyekevu. Mungu sasa tunamwona Yesu hapa anamkemea Petro. Anamkemea Petro na haishii kumkemea, anamwambia ya kwamba unadhani mimi ningeshindwa kuwaita majeshi ya mbinguni? Anaeleza kwamba ningeweza kuita hata majeshi 12 ya malaika ili wanilinde, lakini sijafanya hivyo. Na anaendelea katika fungu la 11 katika kitabu cha Yohana 18, anasema, je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe? Yaani kwamba wewe unataka kupingana na mpango wa mbinguni? Petro ananyong'onea na Anatulia. Yesu hakuishia hapo kusema tu hivyo. Alichukua sikio lile la Malko, huyu mtumishi, lililokuwa limekatwa, akaliweka katika mahali palipokuwa pametolewa, yani akalirudisha mahali pake na kufanya muujiza mkubwa mbele ya macho ya hawa wanaume ambao walikuwa wameletwa na Yuda. Lakini cha ajabu, shetani anavyopumbaza akili, badala hata ya kuona ya kwamba huyu Mungu si wa kawaida, yani huyu mtu ambaye tunakuja kwake sio wa kawaida, tunatakiwa tukimbie, anaweza hata kurudisha sikio ambalo limeshakatwa katika sikio, lakini bado wanarudi na kutulia wakihitaji kumkamata. Shetani akiamua kukuficha juu ya ukweli, anaweza akakufanyia mambo ya ajabu kabisa. Sasa tunamwona Yesu, tukirudi kidogo, tunamwona Yesu akiwa hapo Gethsemani akiwa na huzuni kubwa, na hii huzuni inapita huzuni zote ambazo zimewahi kutokea na inasababisha hali ya ajabu kabisa ambayo inatokea, na tunaambiwa inatokea mara chache na sidhani kama imewahi kutokea tena. Hii hali inaitwa hematidrosis. Hematidrosis ni hali ambayo mwanadamu anatoa jasho la damu. Natamani nieleze kisayansi kwamba ni hali ngumu kabisa ambayo mtu anatoa damu kupitia matundu ambayo yalikuwa yanatoa jasho. Sasa sababu za kutokea kwa hii hali haieleweki vizuri kisayansi, lakini inaaminika ni pale ambapo mishipa ya damu iliyo karibu na matundu ya kutolea jasho inapasuka. Kutokana na nini? Kutokana na stress iliyopita kiasi, stress iliyopita kiwango, huzuni isiyokuwa ya kawaida au maumivu yasiyoweza kuhimilika ya kifikra. Na hii hali inatokea pasipo kupigwa, pasipo kuumizwa sehemu yoyote. Yaani kwa kawaida tu inatokea hivyo baada ya mtu kupitia katika hali kama hii. Na inaaminika kwamba hakuna mwanadamu mwingine ambaye amewahi kupitia hali kama hii isipokuwa huyu Yesu ambaye alikuwa nusu mwanadamu na nusu Mungu aliyekutana na hali kama hii inayoitwa hematidrosis. Huyu ni Yesu alipitia hali kama hiyo kutokana na uchungu mkubwa ambao alikuwa nao. Sasa katika hali ya kuwa na huzuni kama hizi, akiomba mara tatu, tunaambiwa aliomba mara tatu. Na alikuwa anaomba nini? Kwamba Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, akimaanisha kama itawezekana Baba yangu, basi hii hali ninayoenda kuipitia au hili tukio ambalo natakiwa nikalipitie lisitokee. Lakini kila alipokuwa akimaliza alipoona kile ambacho kingetokea kama asingefanya hili tukio la kufa pale msalabani, kwamba mwanadamu asingekuwa na nafasi tena ya kupona, ilibidi abaki kusema ya kwamba kikombe hiki kiniepuke, si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Na mapenzi ya Mungu yalitimizwa, kwa sababu mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kumwokoa mwanadamu. Lakini kuna kitu hapa ambacho lazima tujiulize, ambacho kinaongeza uelewa wetu, kwamba kila Yesu alipokuwa akitoka katika maombi, alikuwa anawakuta wanafunzi wake wakiwa wamelala, na alikuwa anamkabili Petro kwamba Petro, hamkuweza kukesha nami hata saa moja tu. Alikuwa anamwambia Petro, Kwa sababu alikuwa anamaanisha uongozi wa kibinadamu. Kwa sababu Petro katika wale watatu aliokuwa amewachukua alikuwa ni kama spokesman ambaye, yani mtu ambaye anaweza akazungumza kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo alipokuwa akimwambia Petro, alikuwa anaongea na viongozi wa kibinadamu kwamba je, mtashindwa hata kukesha pamoja nami mkiwahimiza wengine ambao walikuwa ni hawa wanafunzi sasa wawili ambao wamepanda naye Yesu Kristo kule Gethsemani, kwamba waamke kuomba kwa ajili ya kusimama katika kipindi hiki cha hatari. Na Yesu masaa machache kabla hajaenda huko, na siku kadhaa nyuma, alikuwa amewaeleza hao wanafunzi ya kwamba kufa kwangu kumekaribia. Na alichokuwa akikimaanisha, alikuwa anamaanisha huu ulikuwa ni wakati wa hatari, wakati ambao dhambi yoyote haikupaswa kupuuzwa kabisa katika kipindi hiki. Kengele kama hii ambayo Yesu aliisema kwa wanafunzi wake, anaisema hata kwetu leo, ya kwamba kuja kwake kumekaribia. Na kwa hiyo kipindi kama hiki ni wakati ambapo dhambi haipaswi kuvumiliwa kwa namna yoyote ile. Kila mmoja anatakiwa awe mlinzi, a watchman, kuangalia na kulinda maisha yake kiroho, lakini si maisha yake pekee, bali maisha ya watu wengine, kama alivyokuwa anamwambia Petro kwamba awaamshe wanafunzi wenzake waliokuwa pamoja nawe. Kuhisi upweke ambako kunaongelewa hapa, au kuhisi kutengwa au kuachwa, kulikuwa sio kwa kawaida, kwa sababu kwenye lugha ya Kiingereza kunasema Father, Father, why have you forsaken me? Kwa nini umeniacha? Hiyo ni lugha ya Kiswahili, lakini lugha ya Kiingereza kumaanisha forsake ni kwamba kum abandon, yani kumwacha mtu, kumtenga, kumwona kama hafai, kumweka pembeni. Nadhani hayo maneno yanatosha kabisa kuelezea kile ambacho nilikuwa nakimaanisha. Labda nikijaribu kuweka mfano wa kawaida wa kibinadamu, mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa ninaadhibiwa. Wazazi wangu walikuwa wananiadhibu, na kwa sisi wa Kiafrika Afrika huwa tunapigwa. Kwa hiyo ukikosea utapigwa. Lakini katika kupigwa huku ambako nilikuwa nikipigwa, mzazi wangu hakuwahi kuniabandon, hakuwahi kuniacha, kunikataa kwamba mimi sifai. Huko ndiko ambako Yesu alikuwa anakumaanisha hapa, kwamba kwa nini umenikataa, kwa nini umenitenga, umeniabandon. Maana yake ni zaidi ya kuadhibiwa, umenitenga kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo Yesu alivyohisi, na hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya mimi na wewe ambaye bado tunaendelea kudumu katika dhambi na tunaambiwa hatuithamini kafara yake pale msalabani. Mwisho kabisa, kuna mambo kadhaa hapa ambayo natamani uyazingatie na uyakumbuke, hata ikitokea ukasahau kila kitu nilichokisema, lakini haya ninayoenda kuyasema usije ukayasahau. Jambo la kwanza, kabla Yesu hajakamatwa tayari alikuwa anakaribia kufa. Si kutokana na mateso ya kimwili, bali kutokana na uzito ufishao wa dhambi. Japokuwa alikuwa anakaribia kufa, angeweza kuchagua kuacha na kuishia hapo, lakini bado alichagua kuendelea kwa sababu aliona na alikuona wewe na mimi na kuamini kwamba unastahili au ninastahili kuokolewa. Jambo la pili, Yesu alitamani sana watu wake wa karibu wamsaidie katika maombi, lakini alipokuwa anapambana na uzito huu wa yale aliyokuwa nayo na kujisalimisha kwa mapenzi ya Baba, walilala na kumwacha abebe mzigo huu peke yake. Ni mara ngapi unamwacha Yesu abebe mzigo wa dhambi zako peke yake, pasipo kutubu, pasipo kufanya chochote. Ndiyo umekosea, lakini haujali, unaona kama hakina maana. Unamuumiza sana Yesu Kristo tena. Wakati wa kukamatwa kwake, Yesu alionyesha ukuu kamili, huruma na msimamo kwa utume wake. Alikemea vurugu kama Petro aliyokuwa ameionyesha, lakini pia akamponya mmoja wa wale waliokuja kumkamata, japokuwa waliendelea kumfuata na kuendelea kumkamata. Kisha akachagua kwa utulivu kuendelea na kuutoa uhai wake. Huu ni upendo wa ajabu ambao Yesu Kristo ameudhihirisha maishani mwetu, kwamba pamoja na changamoto zote hizi ambazo alizipitia, bado alichagua kukuokoa, kwa sababu alitambua kabisa ya kwamba wewe ulipaswa kuokolewa. Mimi pia nilipaswa kuokolewa. Leo ni wakati wetu muhimu kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Mungu, lakini kuwafanya watu wengine wajue habari za huyu Yesu, wajiandae na ujio wake mara ya pili, kwa sababu anarudi tena na anarudi kutuchukua, anarudi kutuchukua twende tukapumzike nyumbani. Mungu akubariki na akusaidie unapoamua kutendea kazi haya. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutufundisha juu ya hizi habari zako njema. Tusaidie tuanze upya maisha yetu. Tusaidie tutende yale yaliyo mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo. Amina.